Mimi nimesha kusamehe kitambo kirefu kabisa, japo iliniumiza na ilikuwa ni ngumu mimi kuweza kuja hata hapa, lakini namshukuru kadada kwa kuweza kunitia moyo. Ulichukua nafasi ya sisi kuwa na wazazi wetu, sio jambo rahisi, lakini tayari umeshapata kile ambacho ulikuwa una deserve. Kwa hiyo sidhani kama natakiwa kukuhukumu zaidi. Mimi kwangu hata sikutakiwa kuja hapa, lakini nimekuja kukwambia kwamba nimekusamehe.
Nashukuru kwa msamaha wako, utaniweka huru. Ni kweli niko sehemu ambayo nastahili kuwepo, lakini angalau ninapopata huu msamaha utaniweka nguvu na kunipa nguvu ya kuendelea kuishi hapa. Najua sio rahisi, lakini nitaweza kupambana napo pale ambapo nafsi yangu itakapokuwa na amani, na amani nimeipata kutokana na maneno yako. Sijui,
Labda kaka yangu Davis uniambie, una kinyongo na huyu mwanamke? Kwa sababu hapa tayari ameshapata adhabu. Sidhani kama tunatakiwa kumhukumu tena. Tunatakiwa tumwache aendelee kuishi. Au unasemaje bro?
Kiukweli dadangu, hata mimi nimemsamehe. Sitaki kabisa moyo wangu uweze kuwa mzito. Hakuna kitu chochote nitakachokipata kwa faida kwa kubeba kinyongo pamoja na huyu mwanamke. Tayari ameshakuwa hapa, na mimi nataka tu kumwambia kitu kimoja. Sisi kuja hapa kama watoto wako haimaanishi kwamba eti tumekuja kuomba uweze kurejea kama mzazi wetu. Hapana, tumekusamehe, lakini tungependezwa ukakaa mbali na sisi tukakaa mbali, tukapendana kwa mbali.
Nashukuru sana, lakini nina ombi moja kutoka kwenu tafadhali. Nina msichana wangu ambaye mnamjua, Sharon, naomba muweze kumsaidia.
Kumsaidia vipi tena? Sharon si ameshapata mahali pa kukaa. Anaenda kukaa kwa mamake kadada, au ulitaka akae katika nyumba yetu? Kama ni hilo, halitowezekana. Davis alilikataa hilo mwanzoni kabisa.
Tena nitilie mkazo kabisa, hilo halitowezekana hata kidogo. Hata tukijaribu kulala na kuota ndoto, haliwezi kuwezekana. Mwache akakae kwa mamake kadada, sio jehanamu kule, atajifunza na maisha mengine.
Bwana Brown, unampokea Bi Jasmine kuwa mke wako wa ndoa katika shida na raha, tabu na mateso, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, nakubali. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Na je, Bi Jasmine, unampokea Bwana Brian Luigi kuwa mume wako wa ndoa katika shida na raha, tabu na mateso, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali. Na Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Kwa mamlaka niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu, ninawaunganisha Brian Luigi pamoja na Jasmine Josephat kuwa mke na mume kuanzia leo hii. Unaweza kumbusu bibi harusi. Tumbo langu limejaa kweli kweli, ndio maana sitaki chochote kile.
Wacha mimi nipige mavitu nipate usingizi.
Lakini mzee wangu, kwa nini ulifanya maamuzi ya haraka namna hiyo? Ukaamua kuuza share zote kwa Josephat Enterprise na ukaamua tuweze kuondoka kurudi London? Baba, nilidhani kwamba mpango wetu ni kuja kubaki hapa nchini.
Na kuweza kufanya biashara zetu, kukuza jina letu, kila mmoja aweze kututambua hapa nchini. Ndio maana uliweza kumnyang'anya mali zako Arthur na kuziweka katika mikono yangu, lakini kumbe hilo alikuwepo ni jibu sahihi kwangu.
Tatizo lako kijana wangu, unapenda kufikiria sana. Sio kwamba nilitaka kuja kuweza kufanya biashara na kukuza jina langu. Tayari mimi nina jina, naweza kuamua kufanya chochote kile ninachokitaka, lakini nimeona sio ndoto zangu. Nimeamua tuweze kurudi London, tuweze kuungana na familia yetu nyingine ili kuweza kuendeleza mipango yetu. Wewe bado ni kijana mdogo, kuweza kukaa pale na kuanza kuhangaika na ofisi ambayo inakuwa.
Lakini baba, mimi nilikuwa niko tayari kuweza kufanya hivyo. Sijui sasa shida inakuja upande gani. Kama mimi mwenyewe nimeshaamua kwamba nitafanya hivyo, sidhani kama ilikuwa ipo shida. Baba, natambua kwamba kuna mambo mengi ambayo ningetakiwa niyafanye, na fitina pia ningependa ingebidi nizicheze ili kuweza kuhakikisha kwamba kampuni inaenda vizuri, kwa sababu nchi yetu bila fitina mambo mengi hayaendi. Kwa hiyo baba, nililijua hilo.
Wacha kuwaza hayo, hebu twende tufike nyumbani, alafu utaona kile ambacho mimi nimekuandalia na utaniambia kabisa kwamba dad, kitu ambacho umeniandalia ni better zaidi kuliko hicho ambacho mimi nilikuwa nakifikiria. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote, you have to be happy kwa uamuzi ambao tumeufanya. Sisi hatu deserve kuanza kukuza kampuni ambayo tayari imeshaharibika. We deserve to have a very strong company.
Siamini, yaani tuna kazi, tuna kazi jamani. Natamani hata nipasue ardhi niingie huko nikaishangilia niseme tuna kazi. Hebu tuangalie sisi jamani, tumekataliwa. Wow. Sisi ni wandugu. Yaani kwa kweli hii ofisi ni nzuri, nitafanya kazi kwa adabu na umbea. Nasema jamani, nimeacha mambo ya kuropokaropoka ofisini. Nimeacha mashavu pukuchu. Nilikuwa jua linataka kuniwakia, yaani sijui mansuni ningeenda wapi. Nilikuwa naona dunia ikiniangukia na sina pesa yoyote ya kulipa kitu chochote. Ile nyumba unayoiona imeporongonoka, hiyo nyumba ilikuwa initoe roho, vilikuwa vichukuliwe vitu vyangu jamani. Kiukweli mimi niseme kitu kimoja, mimi nashukuru kwa sababu wamenitoa pale kwenye ile reception kuweza kusimama mpaka miguu ilitaka kuingia ndani. Wakati mwingine watu wanakuja, niitie bosi fulani, huwezi kukataa, ni kwenda tu. Mansuni, mi mwenyewe nitafanya kazi. Ule ujinga ujinga ambao Rebeka nilikuwa naufanya kule kwa Luigi nimeacha. Hawa mabosi ni wazuri, wanatujali. Hebu angalia namna ambavyo wanatupa chakula kizuri, wanatupa chai ya maziwa. Shukuru Mungu umeachana na miogo. Hivi wewe uwezaki kuongea bila kujazia swala langu? He? Kwani kula miogo ni dhambi? Rebeka, mi nimekuja hapa kukaa na wewe nile, nifurahi, nirudi ofisini kufanya kazi jamani. Nimeshasema. Sitaki habari za mtu. Sitaki habari za mtu kimulemule, sijui mtu anapandwa na presha na sukari. Sitaki. Yaani hapa ni kazi, mtindo mmoja. Sitaki mabishano, sitaki masengenyo, sitaki chochote. Nimeokoka. Ah, na we mbona umeniita mashavu pukuchu? Kwani umeniona mi nimekasirika? Si tumekaa tunaongea kama marafiki. Acha kuweka feelings kwenye vitu ambavyo havihitajiki kuweka feelings. We kuwatania wenzako, unafurahi, lakini mimi nikikutania unachukulia serious. Tuachane na hayo, mimi na wewe ni marafiki, na urafiki wetu hauwezi kuvunjika kwa kula miogo kama mbuzi wala kwa kuniita mashavu pukuchu. Tudumishe urafiki wetu na tufanye kazi kwa bidii.
Maisha yanabadilika sana. Leo ni siku muhimu sana kwa kijana wangu Brian. Nilitamani wakati wanakuwa niweze kushiriki katika hatua zao zote za maisha, lakini hebu angalia, Luigi niko wapi? Niko gerezani. Kijana wangu anafunga ndoa na mwanamke ambaye mimi nilikuwa nataka tu kumuoa na sio kumpenda. Alafu nini kikatokea? Nikapewa adhabu. Lakini hata hivyo nashukuru Mungu na ninamwombea kijana wangu hii ndoa ambayo anaenda kufunga leo akapate kuwa na furaha.
Hicho ndo cha msingi Luigi. Unachotakiwa ni kumwombea kijana wako pamoja na watoto wako wote amani, furaha na upendo.
Angalau na kijana anajitambua, hiyo inatosha. Wewe sio baba mbaya, wewe ni baba ambaye ulikuwa unajitahidi vile unavyoweza ili kuweza kuuficha umaskini, lakini ulienda katika njia ambayo isiyokuwa sahihi. Lakini si sasa umetambua wapi ambapo ulipoteleza, na ndiyo maana tupo hapa katika kujifunza.
Sikujua dadi na wewe unaweza kuconfess. Kumbe na wewe inafikaga kipindi ambacho una confess. Kiukweli mimi ninachotamani ni kuwa huru, kuweza kuyapata tena maisha yangu, na sidhani kama nitaweza kurudia katika swala kama hili. Nitakuwa kijana mzuri, tulivu, ambaye nitafocus katika maisha yangu. Hapa pamenifundisha mambo mengi, hasa katika swala zima la kulima. Isee, unalima mpaka mgongo wenyewe unalia nding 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 nding. Na mimi sikuzoea kulima. Tatizo lako kijana wangu William, wewe ni mvivu. Hakuna kazi ngumu ambayo umewahi kuifanya. Kila wakati umekuwepo hapa nyuma mgongo wangu kama vile kitoto cha paka ambacho kimezaliwa kichanga. Lakini sasa hivi jela inakufundisha namna ya kuwa mwanaume ambaye utakuwa unajitegemea. Nafurahi angalau umepata somo, na utakaporudi huko uraiani utakwenda kushirikiana na kakako vizuri, mkaendeleza kile kilichopo. Na natumai hautonisahau baba yako, sio mbaya hivyo bwana. Nawezaje kukusahau mzee wangu, jemedari wangu? Siwezi kabisa kukusahau. Wewe ni baba ambaye umetufungulia njia. Naweza kusema hivyo, tuachane na mambo ya mabaya, kwa sababu kila binadamu ana mabaya na mazuri yake. Wewe itabidi tukupambe kwa mazuri, kwa sababu mabaya ndio tunayoyapitia sasa hivi.
Mme wangu, kwa kweli nafurahia kuona biashara yetu namna inavyoenda. Vitu vinatoka. Kiukweli tunafanya biashara nzuri sana. Nadhani tena kuongeza pesa tena kidogo ili kuweza kuongeza mzigo zaidi.
Ni kweli mke wangu, hata mimi nilikuwa nalifikiria hilo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimepungua kwa kweli, inabidi tupate kuviongeza. Na tukichukua hiyo pesa ambayo tumefanya mauzo na hiyo ambayo utakayoongeza ya kwako, kiukweli tutakuwa tumepiga hatua. Lakini pia ningependa kusema na kushukuru sana mke wangu kwa kuamua kujiunga na hii biashara. Unaona nguvu ambavyo tuliyokuwa nayo, namna ambavyo inavyoleta matunda. Kiukweli biashara imemea.
Yaani biashara yetu inapendeza mme wangu, inapendeza kusema kweli. Na kwa kweli kama usingenifundisha kuhusiana na hii biashara, sijui kama ningekuja kufanya biashara kama hii. Lakini mume wangu, wewe umekuwa mwalimu mwema. Umekuwa wewe, yani kweli hapa nimeona ni kiongozi wa familia. Kwa sababu namna ambavyo tunaingiza pesa sasa hivi tutakuja kuzifikia hata mara tatu ya pesa ambazo tulikuwa tunaingiza pale kwenye kampuni. Na tutakuwa tunafanya hadi biashara za jumla hapa. Kiukweli nafurahi sana kuona wazazi wangu mkiwa na furaha. Jamani, sijui hata nisemeje, lakini nafarijika kuweza kuona namna ambavyo tunafanya vizuri. Hata mimi pia niwapongeze na tujipongezeni sote.
Joeni hapa jamani. Hebu angalia furaha iliyoje. Kama familia leo tunafurahia biashara yetu. Nimefurahi sana mke wangu. Tena daktari alivyosema kila kitu kinaenda vizuri. Sikujua kama umebeba twins. Yaani nafurahia sana mke wangu. Mungu atujalie sisi pamoja na vizazi vyetu. Mambo yaende vizuri na ujifungue salama.
Mungu ni mwema katika maisha yangu. Hebu tizama tulivyo na furaha mume wangu.
Kabisa mke wangu. Lala mtoto, lala mtoto. Na hakataki kulala kabisa.
Nakupenda daktari wangu. Mimi Davis najiona mwenye bahati sana kuwa na wewe.
Hata mimi nakupenda pia Davis.